Jina naitwa Catherine Bona. Na ni mzaliwa wa hapa hapa, ni mkuliaji wa hapa hapa. Leo hii tunayo furaha kubwa kabisa ya kumpongeza mama yetu Samia. Samia hoye! Mama yetu hoye! Hakika ni mwanamke, ni mwanamke mwenye nguvu. Samia ni mwanamke, ametutua ndoo kichwani kweli. Kabla ya yote tunamshukuru Mungu. Nasema Mungu wa baraka ambariki mama yetu Samia, aendelee na hizi kazi na Mungu amuonekanie kila anachokifanya kiwe cha baraka. Asante, nashukuru.
Naitwa Benedict John, mwenyekiti wa kitongoji hiki mlicho hapa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutoa shukrani zetu za dhati kwa Simba Jike mama yetu, Mama Samia, kwa kazi aliyoifanya kwa kweli. Kabla ya hapa wananchi wangu walikuwa wanateseka, walikuwa wanakwenda kuchukua maji ya Arusha, Moshono huko, wengine wanalala huko, wanakuja siku ya pili, wengine wanaumia kwenye magari ya michanga. Lakini kwa leo tunamshukuru Mungu kwa kweli, mama ameongea na akatekeleza jambo ambalo limetufurahisha kwa kweli. Leo ni siku ya tatu tunacheka, tunafurahi na tunatamani tufanye pati kubwa sana hapa, tuchinje ng'ombe kwa ajili ya kumshukuru mama yetu mpendwa. Jambo lililotokea juzi na jana ni la ajabu. Wengine walikuwa wanasema haiwezekani, lakini sasa wameamini kwamba yote yanawezekana tukiwa na nia, si kama Watanzania. Lazima tuseme na kushukuru kwamba tuna mama. Maana aliposema kwamba Simanjiro tutapata maji, watu waliona kama mzaa mzaa. Waliandamana kwa kweli, kina mama walikaa huko darajani wakiwa wanadai haya maji. Lakini leo kina mama ndio wa kwanza wanarukaruka. Tangu juzi kina mama wanasherehe, wanafurahi. Hawakuamini kwamba haya mambo yangetokea.
Kwa jina naitwa Neema Lenadi. Kwa leo najisikia furaha sana kupata maji, maana tunateseka kwa miaka mingi. Changamoto ilikuwa ni maji, maji ilikuwa hamna kabisa. Tunatumia mwendo mrefu kwenda kutafuta maji, saa ingine tunalala hata huko nje hatupati maji, tunapanda magari makubwa kwenda kupata maji mbali, tunapata maumivu, tunaumwa mara kwa mara kutokana na kunyanyua mandoo juu ya gari, lakini kwa sasa hivi tunao furaha sana. Kwa familia ni changamoto, maana muda mwingi tulikuwa tunatumia kutafuta maji, tunashindwa kufanya shughuli za nyumbani. Kwa sasa tunajisikia furaha sana, maana tutapata muda wa kufanya kazi zetu kwa muda na kufanya biashara. Mama yetu tunampenda sana, Mungu ambariki, amlinde, ampe umri mrefu na mafanikio zaidi na tofauti hata na haya, azidi kutuangalia sisi watu wa huko Losinyai na azidi kutusaidia kwa mambo mengine. Sisi ndo tuliandamana kwa ajili ya kukosa maji, tunamwomba atusamee na hatutaandamana tena.
Mtakumbuka nilikuja hapa pamoja na timu ya watu wetu wa RUWASA baada ya kuwa pia tumesikia sehemu ya malalamiko yenu kwamba maji maji maji, lakini nilipokuja niliwaambieni kwamba Losinyai kama vilivyo vijiji vingine vya Simanjiro vilivyobakia ipo kwenye mpango wa kupata maji, na mpango wa kupata maji ni mpango endelevu tangu serikali ya Rais Samia ilipoingia madarakani chini ya kauli mbiu na kampeni yake mama inayoitwa Mtue Mama Ndoo Kichwani. Rais Samia ni mwanamke kiongozi wetu mkuu wa nchi, anafahamu madhira ambayo wanawake wengi wa Kitanzania wanapitia katika harakati za kusaka maji ili familia ziweze kuishi. Na wote tunajua sisi akina baba tunaweza kutoka wote shambani, tunaweza kutoka wote huko kwenye mifugo, lakini tukifika nyumbani wote tumechoka, tunayemuuliza maji ni nani? Mama. Bahati nzuri nchi hii Mungu ameruhusu inaongozwa na nani? Na mama. Mama pamoja na mambo mengi anayoyafanya amehakikisha kwamba jambo la maji haliachwi nyuma. Simanjiro ni moja ya maeneo ambayo upatikanaji wa maji kutokana na vyanzo kuwa mbali ilikuwa ni shida, lakini leo hii tunapoongea, ndugu yangu wa RUWASA, tunamefikia asilimia ngapi ya upelekaji wa maji vijijini? Tuko sasa asilimia 66. Kwa wasiojua, hapa Losinyai mwezi uliopita, sijui kama ni mwezi tarehe 28 mwezi wa 26 mwezi wa ngapi? Wa 8, akina mama mlinuna mkasema tumechoka, mkakaa barabarani, lakini mmeniambia hamtarudia tena kukaa wapi? Mkiwa na jambo lenu Mnapitia uongozi, mnasema Rais Samia ametutuma muda wote, tunakuja kwenu, mnapata haki yenu. Uongo kweli? Mkasema tunataka maji. Na wengi waliopata taarifa walifikiri kwamba ni jambo la hadithi hadithi, lakini tayari tulikuwa kwenye mpango wa kuendelea kuleta nini? Maji. Mpango wa kuendelea kuleta maji. Kwa sababu niliwaambieni nilipokuja kwamba hawa RUWASA tuliwaita kwenye kamati ya usalama watueleze ile ahadi ya maji ambayo Rais Samia aliahidi kwamba anakwenda kutatua kwenye eneo hili kutoka kwenye chanzo kilichopo wapi? Arusha, mbali kabisa. Lini? Wakawa wametuahidi kwamba tarehe 30 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9, maji kwa mara ya kwanza yangeanza kutoka hapa Losinyai, halafu baadaye waanze kuyatawanya, muingize kwenye nyumba. Na tunataka watu waingize kwenye nyumba zao. Maana tunazo taarifa kwamba wakati mwingine akina mama wanajiimu mapema kwamba tunakwenda kufuata maji mbali. Alafu wakati mwingine akina baba hadi na kawivu kanaingia kwamba ulikuwa kufuata maji tu, sasa ingiza maji ndani ya nyumba yako. Lakini hata pale ambapo hayataingia kwenye nyumba, DP kama hizi hapa ambazo ni kwa matumizi ya umma zitumike, tuchote maji ya watu wayapate kwa bei rahisi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya usalama wameweza kufika kijiji cha Losinyai ambapo tarehe 26 walihitaji kupata maji baada ya kufanya maandamano. Na Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso alitupa sisi maelekezo RUWASA wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara kuhakikisha maji yanatoka ndani ya mwezi mmoja. Na leo tarehe 26 wananchi wameanza kuchota maji. Tumefikisha maji hapa, lakini kuanzia kesho tunaanza kuyasambaza kwenye maeneo mengine ambayo tayari tulishachimba mitaro karibia kilomita 4.8. Kwa hiyo kesho tunaanza kuunganisha maji kwenye maeneo ya shule, maeneo ya umma ya kuchotea maji na maeneo mengine ambayo tulikuwa tumeyakusudia kusambaza maji, ambayo tutakuwa na vituo vya kuchotea umma vya kuchotea maji vya umma vituo 8 ambazo ni DP 8. Tunategemea kuhudumia wananchi 4466 kwa kijiji hiki cha Losinyai. Baada ya hapo tunapeleka maji kwenye kijiji kingine kinaitwa Einoti, kiko kilomita 8 kutokea hapo. Kwa sasa wananchi wanahitaji maji, hamna kitu kingine wanachokihitaji, na wamefurahia baada ya kuona maji yametoka, kwa sababu walikuwa wanatembea umbali mrefu kufuata maji. Niwaombe tu wananchi, tumepitisha maeneo yao mabomba kwenye maeneo ambao wanaishi wao na kwenye sehemu nyingine ni mashamba yao kwao. Tunaomba walinde miundombinu ambayo tumepitisha kwenye maeneo yao ili miradi tunayoijenga kwa gharama kubwa iweze kuwa endelevu.